Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la saba, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni kumwabudu Muumbaji, ikiwa ni katika wiki ya Mei 6 hadi Mei 12. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi kutoka kwa mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunapoenda kujifunza leseni hii, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akawa mwalimu wetu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amina.
Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo, sura ni ya 4, aya ni ya 11.
Ufunuo 4:11 inasema hivi: umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa.
Sifa gani ile ambayo unaweza ukasema inamtofautisha Mungu na miungu?
Sifa kuu ni uumbaji mwalimu, ni yeye Mungu muumba.
Naam. Kwa sababu wanasema miungu haiwezi kaumba. Kwa hivyo sifa ambayo inambainisha Mungu kutoka kwa miungu, yeye ni muumbaji.
Naam, kweli.
Naam. Na ulimwengu wetu upo kwa sababu Mungu muumbaji aliumba na vyote vilivyomo. Je, unakubaliana na hili? Kwa sababu kuna wengi ambao wanasema dunia ilitoka labda milipuko ya kighafla.
Mimi nakubaliana na hilo moja kwa moja. Hakuna kitu kilichoweza kuwako bila kuumbwa na Mwenyezi Mungu.
Naam, kwa hivyo vitu vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Naam,
Na vile ambavyo tutazidi kuchambua lesoni tutaweza kuona ni kwa jinsi gani Mungu aliweza kuumba.
kweli
Tunajua kwa kutamka vyote vilikuwepo.
vikakuwa. Naam,
Ukweli kwamba Mungu aliumba ulimwengu huu kwa muda wa siku 7 halisi ni moja ya kweli za msingi sana za maandiko. Biblia nzima inaanza na maneno hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ukisoma Mwanzo 1:1, kitabu cha mwisho cha Biblia Ufunuo kinatupatia wito wa kumsujudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ukisoma Ufunuo 14:7, Mungu anastahili kuabudiwa kwa sababu alituumba. Hatukupitia hatua za mabadiliko. Sisi hatukutokea tu kwa ajali ya kinasaba. Sisi ni zaidi ya washiriki wa hali ya juu wa spishi za wanyama. Sisi ni wanadamu wenye dhamani ya ajabu kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba. Kila mmoja wetu ni wa pekee machoni pake.
kweli.
Naam.
Kwa mujibu wa Biblia mwalimu, hiyo Mwanzo 1:1 tunaona hapo mwanzo Mungu aliumba.
Naam.
Lakini kwa mujibu wa tuseme wa atheisti wenye wanaamini hamna Mungu, hawatuambii kisa hasa hiyo mlipuko ya ajabu wanasema ililipuka aje, ni nguvu zipi zilifanya hiyo mlipuko ikue, ni ilikuwa inahitaji nguvu za kutoshanaje ili ilipuke ikue hivyo, na ilitoka wapi?
Wale ambao naam. Naam, na pengine swali ambalo unaweza kujiuliza, vile vitu ambavyo vilikuja pamoja ili kulipuka vilitoka wapi?
Naam,
Kwa sababu tunajua Mungu ndiye aliviumba vitu vyote. Kwa hivyo binadamu hana uwezo wa kuumba kitu chochote. Kwa hivyo Mungu ndiye muumbaji.
muumbaji. Ufunuo 1:9 inasema hivi: mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Kwa hivyo ni jambo gani ambalo linampeleka Patmos?
Kwa ajili ya neno la Mungu
Kwa ajili ya neno la Mungu na nini tena?
na ushuhuda wa Yesu.
Kwa hivyo ni kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo kwa wale ambao walimpeleka Patmos, kusudi lao lilikuwa kumtesa ndiposa aweze kufa, aweze kuangamia.
Naam, kweli
Kwa hivyo kwa shetani alitaka
kumtesa na kumuua pale like, apate ufunuo.
kumtesa na kumuua, lakini kusudi la Mungu lilikuwa apate ufunuo.
Naam,
Naam, na akiwa ametengwa na usaidizi wa familia yake, marafiki na jumuiya ya Kikristo, Yohana hakuachwa peke yake katika dhiki na taabu alizokabiliana nazo kama mfuasi wa Yesu. Huduma yake ilikuwa haijamalizika, ushuhuda wake ulikuwa Ushuhuda wake ulikuwa haujakamilika. Mgeni ambaye ni malaika mwenye mwangaza wa kung'aa alimtembelea Yohana kwenye kisiwa chenye upweke na kumletea ujumbe moja kwa moja kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Ujumbe huu kutoka kwa Yesu ulipaswa kutoa mwangwi wa matukio yatakayotokea katika siku za usoni. Ulikuwa ujumbe wa matumaini kwa kila kizazi, lakini hasa ujumbe wa kuwaandaa watu wa Mungu wa siku za mwisho kwa marejeo ya Yesu. Ni ujumbe mzito wa onyo na vilevile ujumbe wa wakati wa mwisho wa kutia shime tunapojiandaa kukabiliana na majaribu ya siku za mwisho au majaribu yoyote unayoweza kuwa unakabiliana nayo hivi sasa. Kwa hivyo tunaona kwenye dhiki Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu unapata kuna ule malaika ambaye
Kweli. Ana.
anamtembelea kwenye kisiwa cha Patmos akiwa na ujumbe wa mwisho ambao ndio huu tunausoma kwa sasa, ambao tukiufuata kwa kweli nyota ya asubuhi itaweza kuzuka mioyoni mwetu
Naam. Naam. Kweli. Kwa hivyo mwalimu, tumesema mpango wa shetani pale ulikuwa kumwangamiza Yohana, lakini kinyume chake mpango wa Mungu ulikuwa kumfunulia, kumpa ufunuo ambao ndio unaofunua Biblia nzima, sababu ndio hitimizo ya Biblia nzima pale.
kabisa. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri hata sisi kwa wakati huu wetu ukiwa katika mihangaiko hapa na pale, usione upande hasa pekee.
Naam.
Unapaswa kuona pia kuna uweza wa Mungu anayeweza kukujia na kukuweza kukupa afueni.
Swala nyeti katika kitabu cha Ufunuo ni ibada, kwa sababu kuna ibada mbili ambazo zimewekwa ama zinapendekezwa kwetu.
Naam.
Katika pambano kuu la wema na ubaya, lazima uweze kuchagua upande mmoja. Tuliweza kusema kuwa hakuna katikati, kwa hivyo lazima uweze kuchagua upande.
Katikati. Naam.
Lazima uchague ni upi ambao utamwabudu.
Naam.
Lazima uchague ni upi utamtumikia. Na kama vile ambavyo tumekuwa tukisoma Warumi 6:16.
Rumi 6:16.
Warumi 6:16.
6:16 inasema hivi. 16 mstari wake unasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Kwa hivyo yule ambaye unamtii ndiye bwana wako.
Kweli.
Iwapo unamtii Mungu, yule ni bwana wako, na iwapo unamtii shetani, yule ndio bwana wako.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni bayana kabisa katika maandiko, si jambo ambalo limefichika.
Kweli.
Naam. Na unaweza kusoma Matendo ya Mitume 14:22.
14:22 Matendo ya Mitume inasema hivi.
Naam.
Wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanasema pengine kuingia katika ufalme wa Mungu ni kazi nyepesi tu, hakuna majaribu ambayo tunapitia. Lakini Biblia inadhihirisha bayana kuwa lazima tuweze kuingia kwa dhiki nyingi, kumaanisha kuna vita ambavyo tunapigana.
Naam.
Na kumbuka tumekuwa tukisisitiza vita ambavyo tunapigana si vita vya kimwili, bali ni vita vya kiroho.
Kweli. Naam. Vya kiroho.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na Yesu Kristo ndani yetu, akaweze kuwa komanda wetu, ili aweze kupigana vita kwa niaba yetu, sababu tunajua tukienda kwa nguvu zetu hatutashinda, tutashindwa.
Tunashindwa tu. Naam.
Ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 hutangaza kwa sauti kuu ujumbe wa uumbaji na wa Mungu ajuaye yote. Hakuna kitu kinachotokea kwa kumshtukiza Mungu. Huwa anayajua matukio ambayo bado hayajatokea kabla ya kutokea. Ujumbe wa malaika watatu umeundwa mahususi na Mungu ili kukabiliana na changamoto za kibinadamu za sasa za kizazi hiki. Sio kwa bahati mbaya kwamba wakati ule ule nadharia ya mabadiliko ilianzishwa. Mungu alituma ujumbe kwa ulimwengu kumwabudu Muumba.
Naam.
Sijui kama utasoma kitabu cha Ufunuo 14:7.
Ufunuo 14:7 inasema hivi.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Naam, kwa hivyo tunaona saa ya Mungu ya hukumu imekuja.
Naam.
Hivi basi ukielewa kuwa muda umekwisha, wiki jana tuliweza kusema tunafaa kugutuka kutoka kwa usingizi ambao tumelala.
Kwa usingizi. Naam.
Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu unafaa kutugutusha kutoka kwa usingizi, kutuambia muda haupo. Kwa hivyo tukijua muda haupo, tunafanya matayarisho kwa marejeo ya Mungu.
Kweli. Naam.
Vile vile tunaweza kusema kuwa katika pia ujumbe huo tunaona kuna amri ambayo imetolewa ya kuweza kumcha Mungu. Na hatumchi Mungu kwa sababu pengine tunaogopa adhabu ambayo inakuja ama kwa sababu ya thawabu zile ambazo tutapokea. Kichocheo cha kumcha Mungu inafaa kuwa ni upendo ambao uko ndani yetu, kwa sababu tunajua Mungu anavutia na Mungu ni upendo, na yeyote ambaye anapenda Mungu yuko ndani yake.
Upendo. Ni upendo. Naam. Naam.
Kwa hivyo iwapo haupendi Mungu hayuko ndani yako.
Kweli. Naam.
Iko rahisi tu hivyo. Na nina swali pengine nikuulize, je, unaweza kuamini nadharia ya mageuko na Biblia kwa wakati mmoja?
Haiwezekani.
Kwa hivyo
Lazima ukuwe uamini kitu kimoja.
lazima uamini kitu kimoja, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kuchanganya hivi viwili. Kwa hivyo Mungu alikamilisha kazi kwa siku sita na siku ya saba anafanya nini?
Anapumzika pale.
Anapumzika.
Naam.
Na kupumzika kuna jambo ambalo, kuna ishara ambayo aliweza kutupatia ya kuonyesha kuwa ni siku ya upumziko.
Naam.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hivyo anamaliza kazi siku ya saba.
Naam.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Swali pengine ambalo tunaweza kujiuliza, je, alikuwa amechoka ama kuna kitu ambacho alitaka tujifunze?
Hamna.
Tatu inasema Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hivyo aliibariki na kuitakasa.
Akaitakaza. Naam.
Na vile vile ukiona katika kitabu cha Ezekieli 20:12,
Ezekieli 20:12.
naam, tuweze kuona je, siku hii imetakaswa ama pengine tunapiga
Ezekieli 10 mwalimu.
Ezekieli 20:12.
20:12 Ezekieli inasema hivi: tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Kwa hivyo Sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake.
Mungu na watu wake. Naam.
Alafu pia inaashiria kuwa Mungu ndiye anatutakasa.
Mwenye kutakasa. Naam.
Kwa hivyo siku ya Sabato tunapumzika kutoka kwa kazi, na tunajua tunapumzika katika kazi ambazo Mungu amezikamilisha.
Naam.
Kwa hivyo ni ustahili wa haki ya Yesu.
Naam.
Kwa hivyo hatupumziki kwa sababu tunataka kutakasa siku. Siku tayari ishatakaswa.
Naam.
Nakumbuka ukisoma kitabu ni cha Mariko 2:27.
Mariko 2:27 inasema hivi.
Naam.
Mstari wake wa 27 unasema, akamwambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Kwa hivyo Sabato si ya Wayahudi.
Si ya naam, ni ya mwanadamu.
Sabato ni ya wanadamu wote. Kwa hivyo iwapo wewe ni mwanadamu, Mungu alifanya Sabato kwa ajili yako.
Na inasema tena, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Kwa hivyo mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato.
Bwana wa Sabato.
Siku ya Jumatatu ni muabuduni muumbaji. Je, ni kivipi tunaweza kumwabudu muumbaji?
Ajeza kwa muabudu muumbaji mwalimu ni kama hiyo tumemalizia nayo ya kusema kupumzika ama kuhifadhi ile siku takatifu aliyoiweka tuweze kuwa tunakumbuka uumbaji.
Kwa hivyo katika amri ya nne kuna tunaweza sema iko na mahusiano ya uumbaji ukisoma katika amri ya nne, kwa sababu inasema kwa siku sita Mungu alizifanya mbingu na nchi, siku ya saba akapumzika.
Naam. Kweli. Na nchi. Naam.
Na sijui kama utasoma 28.
Inasema siku ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Kwa hivyo Sabato ni ya nani?
Ni ya Bwana Mungu, si yetu.
Si ya nani? Si ya Wayahudi.
Naam, si ya watu.
Tuendelee.
Siku hiyo usifanye kazi yeyote wewe, wala mwanao, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumishi wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wowote wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote viliomo, Akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Ni hivyo mwalimu.
Kwa hivyo siku ya saba ina mahusiano na uumbaji, kwa sababu inasema kwa siku sita Mungu alifanya hiki na hiki na hiki, lakini siku ya saba aliweza kuitakasa.
Mungu na uumbaji. Naam. Naam. Naam.
Na vile vile tutaweza kusoma katika kitabu ni cha Yohana 1:1-3.
Yohana 1:1 inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Kwa hivyo mwanzo kulikuweko neno,
Neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu,
neno alikuwa kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Naam.
Vivyo vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Naam. Kwa hivyo pasipo neno hakuna kitu ambacho kilifanyika.
Naam.
Naam.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ya watu.
Kwa hivyo tunaona Mungu aliweza kufanya uumbaji kupitia neno, kupitia kwa Yesu ambaye ni neno.
Kwa Yesu Kristo. Neno. Neno.
Neno linaweza kutuhuisha. Kwa hivyo yule ambaye anasoma neno na kuenenda sawasawa na kile ambacho neno kinasema, anaweza kupewa nguvu ya uumbaji, anakuwa anaumbwa upya.
Naam. Naam.
Ndiposa tunasema unakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo, iwapo utamkubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako.
Ndani ya Yesu. Naam. Mwokozi wako. Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 5:17. Naam, vile vile tunajua uumbaji humfunua Mungu mwenye nguvu za kutisha na mwenye uweza usio na ukomo. Uweza wake wa uumbaji haukuleta tu mbingu na dunia katika uwepo, lakini umetenda kazi kwa niaba ya watu wake kwa karne nyingi. Yeye ndiye Mungu aliyeuanzisha ulimwengu huu, ambaye yupo daima katika ulimwengu huu na ambaye hatawaacha watu wake katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tuna ile ahadi ambayo tunasema ni the blessed hope ya kuwa Yesu atarudi mara ya pili kuweza kutuchukua.
Naam.
Ukisoma kitabu ni cha Tito
3 10.
2:13 ambayo inasema we have the blessed hope.
Naam, hapo kama hiyo. Naam.
Naam, kwa hivyo iwapo wewe ni Mkristo unakuwa na tumaini la baraka kuwa Mungu atakuja kutuchukua tena, ili pale alipo tuweze kuwepo.
Tumaini lenye baraka. Naam. Nasi tuwe. Naam.
Mungu aliye karibu. Je, Mungu yuko karibu?
Sana.
Inakuwa vipi basi watu pengine tunampa Mungu lawama mambo pale ambapo haendi salama ama haendi kulingana na vile ambavyo tumekusudia, lakini mambo yakiwa vile ambavyo tunataka hatumkumbuki Mungu kabisa.
Naam.
Sijui inakuwa kuwa vipi?
Mungu yupo karibu nasi mwalimu, kama tunamuhitaji ama kama tuko ndani yake.
Naam. Naam.
Lakini shida kuu ni kwa kuwa tunamwalika Mungu maishani mwetu pale ambapo mambo yamefika, yametusoga.
Naam.
Lakini Mungu kwa kweli ukimtafuta karibu nasi, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko kadhaa tu unasema Mungu kama Isaya pale inasema Mungu hapo ako mahali patakatifu, na waja wake wako pamoja na yeye.
Naam.
So Mungu ako karibu na sisi.
Kwa hivyo pengine shida ni sisi ambapo tunavichukua vile vitu ambavyo Mungu ameviumba na kuvifanya kuwa miungu yetu.
Naam.
Kwa hivyo tunampatia Mungu nafasi ya pili, tunampatia Mungu nafasi ya gurudumu la ziada.
Kweli. Naam.
Hivi basi Mungu tunamkumbuka pale ambapo mambo yanakwenda mrama, lakini mambo yakiwa yako yanakwenda sawa sawa, hatumkumbuki Mungu kabisa.
Naam. Ukumbuki Mungu.
Kwa hivyo inatupasa kuweza kuwa na mazoea na uzoefu na Mungu.
Kweli. Naam. Ya.
Lazima tuweze kuwa na uzoefu, kwa sababu mtu yeyote ambao una mahusiano na yeye utajua jinsi ambavyo mnazungumza na yeye, na iwapo hamna mawasiliano na mtu itakuwa ni vigumu sana, hauwezi ukaijua sauti yake.
Naam. Hata sauti yake huwezi jua. Naam. Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ili tuweze kutanabahi sauti ya Mungu na kujua uwepo wake huko karibu, lazima tuwe tunaitambua sauti yake, kwa sababu kuna sauti nyingi.
Kweli. Naam.
Nakumbuka katika kitabu cha Yohana, kondoo wa Mungu wanasikia sauti yake na wanamfuata.
Naam.
Kwa hivyo iwapo hautasikia sauti ya Mungu hautamfuata, kwa sababu tunajua kama saizi madhehebu ni mengi yanakuja.
Naam.
Unaona juzi katika Kenya kuna mtu ambaye ametokea pale anasema watu waweze kufa ndiposa aende kumuona Mungu ama shida zao ziweze kukoma.
Naam. Kweli.
Lakini yeye mwenye anawaambia watu wafe, Yeye bado anakula, yeye ameshiba, amekula akashiba. Tunashangaa yeye mbona hafi kwanza, sababu aweze kumwona Mungu.
Amuone kwanza, akuwe mtangulizi.
Kwa hivyo watu wangekuwa wanasoma neno, wangekuwa wanajua mtu akifa haendi mbinguni, anabaki mavumbini.
Kweli.
Iwapo watu wangekuwa na hii nuru, hawangekimbia kule, wangehoji hatufi twende mbinguni, tunakufa tubaki hapa tufufuliwe.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo unaona mambo kama haya, na hatujaona mtu yote katika Biblia ambaye pengine kwa kutaka kumwona Mungu aliweza kujiua ama kufa.
Alikufa. Hakuna. Hakuna.
Naam, kwa hivyo tunajua tutafufuliwa Yesu akija. Kwa hivyo Mungu aliye karibu anatuwezesha kutambua hila za shetani.
Akija, naam. Kweli. Naam.
Iwapo hatutatambua hila hizi, basi shetani atatukwaza.
Nisome tu hilo fungu mwalimu na Isaia 57:15 inayosema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua moyo ya waliotubu.
Naam.
Kwa hivyo Mungu mwalimu anakaa na watu ambao ni wenye roho ya kutubu na tena wanyenyekevu.
Naam. Naam, na pia ukisoma katika kitabu ni cha ukisoma pia katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3:18. Wakorintho.
3:18 wa Korintho wa pili nasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurithisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanana na mfano wa huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Kwa hivyo kwa kumtazama Bwana tunaakisi tabia yake.
Naam.
Tunatoka kutoka utukufu hadi utukufu.
Hadi utukufu.
Kwa hivyo kazi ambayo tunasema ni sanctification ni kazi ya kila siku ambayo tunakufa msalabani kila siku.
Naam.
Lazima tubebe msalaba wetu, tujitwike msalaba na tukubali kufa kila siku.
Kweli.
Paulo anasema dying daily to self. Lazima tufe ndiposa tuweze kuhuishwa upya.
Kweli.
Kwa hivyo Mungu anakuwa karibu iwapo tunafanya hivi, na anaweza kutufanya tunaweza kuwa viumbe vipya ndani ya yeye. Kwa hivyo tabia ambayo tutakuwa nayo, watu wakituangalia wanamuinua Yesu.
Naam. Kweli.
Naam. Siku ya Jumatano ni Injili, hukumu na uumbaji. Je, kuna mahusiano gani kati ya Injili, hukumu na uumbaji?
Injili, hukumu na uumbaji.
Naam.
Mwalimu, kwanza kulikuja ukipata injili, tukipata pale malaika wa kwanza
Naam.
anakuja anasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu imefika.
Na kumtukuza, saa ya hukumu imefika. Naam.
Kwa hivyo kwanza tukishapokea injili tunamcha Mungu na tunamtukuza, sababu saa ya hukumu imekuja.
Nakumbuka tulisema kumcha Bwana ni kuwa na kicho ama uchaji ama kuwa na ile heshima kwa Mungu.
Naam.
Naam.
Na kufanya hizi vitu zote lazima tukuwe tunaheshimu uumbaji.
Naam.
Huwezi fanya ili kauli la kumcha Mungu bila
Kwa hivyo huwezi ukapuuzilia pengine uumbaji wa Mungu.
uumbaji. Naam, na useme una kweli.
Lazima ukazingatia hilo. Na tunajua Injili ni habari njema iletayo wokovu.
Naam.
Kwa hivyo mtu akikubali habari njema hii ambayo inaleta wokovu, Mungu anamuepusha na hukumu.
Naam. Kweli.
Na iwapo hautakubali habari njema iletayo wokovu, hukumu itakuwa, utahukumiwa kifo cha pili.
Iko. Naam.
Na tunajua uumbaji, vile ambavyo umesema ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza pale ambayo inasema kumcha Bwana na kumtukuza kwa sababu saa ya hukumu imefika, yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Na kwanza na kumtukuza imekuja. Naam. Na nchi
Kwa hivyo mambo haya yanaturudisha moja kwa moja hadi Edeni.
kwa Mungu. Naam.
Kwa hivyo Mungu ndiye alizifanya mbingu, na kwa hilo tunafaa kumcha yeye.
Na pia inatukumbusha mwalimu, huyo huyo Mungu ndiye mwenye kuhukumu.
Naam.
Huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyo Mungu ambaye tunayeabudu ndiye tena mhukumu.
Naam. Naam.
Angalia ujumbe wa malaika wa kwanza, Injili ya milele, saa ya hukumu, mwabuduni Muumbaji. Tazama jinsi dhana hii zinavyohusiana kwa karibu. Tunaposimama mbele ya Muumbaji wetu katika hukumu, ni Injili pekee itupatiayo tumaini lolote kabisa. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ukisoma Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu sasa, na bila shaka ni katika hukumu. Tumesema Yesu ni muumbaji,
Naam.
na msalabani Yesu anadhihirisha tabia ya ukombozi. Kwa hivyo ni muumbaji na kwa wakati ule ule ni mkombozi.
Kweli. Naam.
Kumbuka dhambi ilipoingia, mwanakondoo alipaswa kuchinjwa ndiposa akaweze kusitiri uchi wa Hawa na Adamu.
Naam.
Kwa hivyo katika kule kusitiri ule uchi, tunajua vivuli ambavyo vilikuwa katika Agano la Kale vilikuwa vinaashiria kuja kwa Yesu Kristo ambaye angemwaga damu kwa ajili ya watu wote.
Naam. La dhambi. Naam.
Na iwapo kuna mtu ambaye atamkubali anapokea uzima wa milele. Penda Yesu msalabani anatuwezesha kuwa na uwezo wa kushinda iwapo tutakubali damu yake, kile ambacho damu yake iliweza kufanya.
Naam. Naam. Kwa hivyo mwalimu, pale tunaona muumbaji msalabani, pale tulianza kusoma kitabu cha Yohana 1:1 tukaona hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno ndiye aliyeumba ama vitu zote ziliweza kuumbwa kupitia yeye.
Naam. Naam.
Pale 14 tunapata yule neno alifanyika mwili akakaja kukaa na sisi ili tuone utukufu wa Mungu.
Naam. Utukufu wa Baba. Naam.
Naam. Huyo neno ndiye huyu tunaona tena ameangikwa msalabani pale ili aweze kutuondolea dhambi.
Naam. Naam.
Akisha maliza kukaa na sisi kama ndugu yetu mkubwa, akatuonyesha mfano wa kutii amri za Mungu.
Naam.
Kwa hivyo anaangikwa pale msalabani ili tuweze kupata ondoleo la dhambi, sababu tulitangulia kusema pasipo mwagikaji wa damu hamuna ondoleo la dhambi.
Naam.
Na damu pekee iliyokuwa inapaswa kutuondolea dhambi ni damu ya mwana wa Mungu, sababu vile umetangulia kusema ndiye alikuwa anaashiriwa akiwa mwanakondoo aliyechinjwa tangia misingi ya dunia kuwako.
Misingi ya dunia. Naam.
Kwa hivyo tukimwamini Yesu, ile damu yake iko na maana kwetu, inatufunika sisi dhambi zetu na tunaweza kupata ondoleo la dhambi. Lakini tusipomwamini pia anakuja sasa kama mhukumu wa kuhukumu ulimwengu na kupea kila mtu thawabu yake.
Ulimwengu. Naam. Naam, nakumbuka neno imekwisha limetumika kwa Biblia mara tatu.
Naam.
Tunaona pale ambapo Yesu amemaliza uumbaji akasema kazi ikawa imekwisha.
Imekwisha. Kweli.
Msalabani akasema imekwisha.
Imekwisha. Naam.
Alafu vile vile tunaona katika kitabu cha Ufunuo anasema imekwisha. Hivyo basi anarudi na ujira wake tayari mkononi kumlipa kila mtu na kazi yake.
Kila mtu na ajira na kazi yake.
Kwa hivyo tunaona kutoka uumbaji tunakuja msalabani, kisha baadaye tunakuja katika hukumu pale.
Naam. Kisha hukumu pale sasa.
Kwa hivyo mambo haya tunazidi kuona yana mahusiano.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo tunaweza sema lilikuwa ni tamasha la kustaajabisha kiasi gani kwa wale waliomjua Yesu kabla hajaja duniani kama mwanadamu. Haishangazi kwamba viumbe wa mbinguni wanamwabudu vilevile. Kwa upande wetu tuliokombolewa kwa damu yake, tungefanya nini kingine isipokuwa kumwabudu muumbaji wetu na mkombozi wetu? Kuna jambo lingine ambalo tunafaa kulifanya zaidi ya kumwabudu?
Amna. Kumwabudu tu mwalimu.
Nakumbuka kitu ambacho pengine tumekuwa tukisema ni Mungu anatupatia ile uhuru wa kuchagua ili tuweze kumwabudu.
Naam.
Mungu hashurutishi mtu yeyote kuweza kumwabudu. Kwa hivyo ni kwa hiari jambo hili tunalifanya.
Naam.
Lakini katika machaguzi yetu tunafaa kujua kuna uzima na mauti.
Na kuna mauti.
Na kwa hivyo mtu akichagua mauti hawezi akasema kuwa ni Mungu amemuua ama amefanya nini.
Naam. Ni Mungu amempea. Naam.
Kumbuka ni uchaguzi ambao unafanya ndio ambao unakupeleka kule ambako hatima yako itakuwa.
Kweli.
Kwa hivyo pengine maamuzi ambayo ama machaguzi ambazo tutafanya ziweze kuwa ni chaguzi ambazo pengine zinaweza kutusaidia katika hukumu.
Naam. Ama tuseme ile njia utafuata mwalimu ndiyo itakupeleka mahali utajipata.
Naam.
Naam.
Na tunaona pambano la mwisho dhidi ya ibada kama lilivyoainishwa ndani ya kitabu cha Ufunuo ni kwa sababu ya Kristo ametuumba kiukamilifu kabisa, ametukomboa, ametubadilisha na anakuja tena kwa ajili yetu. Yule mwovu anaichukia Sabato kwa sababu anachukia kila kitu inachowakilisha. Sabato ni ishara ya mamlaka ya Kristo, utawala wake, neema yake na uweza wake.
Mwalimu, tukimalizia, niwacha niseme hivi kwa wote ambao tunaamini, kama unaamini kuna Mungu ambaye ni muumbaji ama uamini,
Naam.
kitu cha kufikiria tu, hili dunia tuko inasafiri kwa spidi ya 1000 maili kwa lisaa.
Naam.
Na ikiwa inasafiri hivyo na hiyo spidi bado inasunguka na spidi ya 67,000 maili kwa lisali moja.
Naam.
Na hii spidi yote bado kuna planet zingine zinaenda kinyume na vile hii dunia yetu inasunguka.
Naam.
Kwa hivyo kama unaamini hakuna Mungu anaye ambaye ni driver ama na hazigongani kwa huo mzunguko.
Na hazigongani hizi katika mzunguko huo. Naam.
Kama unaamini hakuna Mungu, kwa hivyo unaamini hizi vitu zinaenda hivyo kimajestically ama kwa njia hatuelewi.
Naam. Naam.
Hiyo ni imani kubwa sana ili uamini hivyo. Kwa hivyo unapaswa kuishikilia sana. Na kama pia unaamini hizi vitu zinatendeka hivi sababu kuna Mungu, pia ni imani kubwa sana, unapaswa kuishikilia vizuri.
Kwa hivyo Mungu aliumba dunia kutoka, aliweza kuumba dunia na licha ya kuweza kuumba dunia
Ni yeye ana drive.
anaishikilia mikononi mwake.
Naam.
Kwa hivyo Mungu ni muumbaji, tena yeye ndio anashikilia mambo ambayo yanatokea katika dunia hii.
Kila mmoja wetu anakabiliwa na vita na majaribu kila siku. Hii ni habari njema sana. Mungu yule yule aliyeufungulia uwezo wake usio na kikomo wa kuumba ulimwengu, ufungulia nguvu hiyo hiyo isiyo na ukomo ili kuzishinda nguvu za kuzimu zinazopigana kwa ajili ya roho zetu. Yesu ana kitu bora zaidi cha kutoa kuliko kuendelea kushindwa. Anacho kitu bora zaidi cha kutoa kuliko kushindwa dhidi ya kikwazo kile kile tena na tena. Je, ni nani tunayemtumikia? Muumbaji mwenye uwezo wote na uwezo usio na kizuizi, usio na kikomo. Nguvu hii ni yetu tunapoishika kwa imani. Tunageuzwa, tunabadilishwa na kufanywa upya kwa nguvu ya Muumbaji.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuweze kukubali Yesu akaweza kutugeuza, tukaweza kufanywa kuwa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo.
Naam.
Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, tuweze kuamini, tupate ombi kwa kutamatisha. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, wakati mwingine mzuri tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kutuonyesha kuwa wewe ni muumbaji, na licha ya kuwa wewe ni muumbaji ni mkombozi, na wewe ndio ambaye unashikilia ulimwengu huu. Hivyo basi umetupatia uhuru wa kuweza kuchagua ili tuweze kukuchagua, tusije tukapotea, bali tuweze kupata uzima wa milele. Tunakuomba ukazidi kuwa pamoja na sisi wasikilizaji na kila mtu popote alipo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.